To say Qatar against Switzerland?
There's one thing that we cannot assume, that hizi countries, the Middle East countries, nini, hizi Arab countries zime invest pia in football as we speak. Honestly, wameamka na wanaona, oh, okay, there's a time Qatar ingefika World Cup, ndugu zangu. Right now we are talking about them in the World Cup. So what is working for them? Infrastructure, good structures, they are there. So msiwadharau. Hao wachezaji kina Akanji umesema, Akanji mara ya mwisho amecheza ilikuwa lini? Ndio anapewa game moja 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 moja, ndio amejaribu amesukuma pale City, ndio ikakuwa vile ilikuwa, but hao wachezaji pia ni kama ni second hand kidogo, wameshuka hiyo nini yao, kiwango chao, sikudanganyi.
Kweli. Hapo ni kweli.
Reject.
Yeah, imekuwa sasa kimewachachia, so usishtuke kuona Qatar inawapiga, because Qatar now is investing in sending their boys outside Qatar waweze nao kupiga shughuli.
Yeah, that is Michael Bernambe, of course, anasema kwamba we should not say that Qatar they are the underdogs when it comes to Switzerland versus them. Namiso, Manuel Akanji from Man City to Inter Milan, they won the Italian Serie A, and now this is World Cup. The likes of Granit Xhaka, whereby a lot of people, they say he has that captain supremacy.
Second hand.
Do you think that they are going to give that push when it comes to their game against Qatar?
I think they will. They have a very nice squad and they have the squad depth. So they are very much capable. Although I would advise they should not underestimate Qatar. Vile tu tumesema, the Middle East countries wame adapt football. Sahi they have the right infrastructure, they're investing in it. They're trying as much as possible to invest in the football talent. So much as hao wengine wako na squad kali and everything, naona ni kama it won't be an easy game at the end of the day.
It would be his game. Madheka, shortly, Qatar versus Switzerland. Maoni yako?
Switzerland wana wachezaji wazuri sana, lakini wale wachezaji ni wazee kwa sasa hivi, vile Barnabe ametangulia kusema. Na ukiangalia Qatar ukiangalia kuna klabu kama mbili hapo Qatar ambazo zinashiriki katika Champions League ya Asia ambazo zinaenda mpaka hata semi quarter na ni youngsters upcomings. Mi naona kwa matarajio yangu naona Switzerland wakaze kamba zaidi, sababu itakuwa rahisi sana Qatar kukubali hiyo game wapoteze.
Kabla usonge, sijui mbona mnaona uzee ni kama ni kitu kibaya. Mimi nikiangalia uzee naona ni kama they're bringing more experience, they are more exposed.
Experience.
Sasa sijui mbona nyinyi mnaongelea uzee ni kama ni
Uzee wa miaka 30, wale wachezaji wengi wana miaka 30.
That was maoni yako?
Okay, for me I think it will be a very interesting match because ukiangalia Qatar is one of the teams that ukiangalia vizuri they don't have most of their players ni players maybe they are not born in Qatar.
Yes.
Ukiangalia vizuri. Alafu Switzerland wako na advantage because ni wazoefu when it comes to football, such tournaments, such big tournaments. But I think vile wanasemanga mpira udunda. So I think Qatar, I don't think Qatar kama wanaweza funga Switzerland. The best they can do is draw, but I think this time round Switzerland watachapa Qatar. Hii ni mteremko.
But kuna swali ameuliza na mkaignore. So mimi naweza uliza
Okay, uzee, by the way.
Hiyo swali
energy na experience. What wins?
I think that's what nimesema.
ameuliza swali nzuri sana. Whereby wazee mifupa imekaza.
Because Qatar wanataka mna energy, wachana mifupa.
No.
Naelewa.
Mi by the way, ameuliza swali mzuri sana.
Ameuliza swali
Mimi,
Energy, experience.
nzuri sana.
unaona mimi hata ukiwa 35, 36, 37, 36, 37 years, but you can play football. Bas. Advantage is that you bring experience.
Exactly.
What is experience? Experience is umecheza mpira kwa miaka mingi. Kama wewe ni mzee, unaona una nini, una retire, lakini ukiona bado unaitwa inamaanisha there is something that you can give to the team.
Sasa
And that's why unapata mtu kama Cristiano sahi ako 41 but anaweza cheza ball mpaka sahi. Why? Because Cristiano peke yake hata kama atacheza 90 minutes. But for example, I just want you guys to picture this. Portugal inacheza, then Portugal wako kitu kama 1-0 down, then a player mwenye hajaiona Cristiano nini nini anaona Cristiano anawarm pale kwa touchline. Do you think ataingiza baridi? Ule ni Cristiano.
wewe lakini wewe uko na experience lakini unachoka, umechoka.
That's experience. That's experience you let.
Tayari ushachoka bro, utakimbizwa hapo utajua hujui.
Unapata? So football ukisema experience pia inaenda na age. So age is not a bad thing. Age inaleta experience na inamaanisha wale watu wako pale they learn from you. Na unaleta a lot of experience. Kwa club unaweza pata your age really matters, but when it comes to nationality, the age haimatter. That's why unapata a person of 41 years bado sasa ako World Cup. Mtu kama Messi ni mtu anaangaliwa na wasee wengi sana hii World Cup because that's Messi, bado ako na ile, hata kama ni ile nguvu yake ya kitambo, bado ako na ile jina, na ile jina pia inaweza intimidate watu. So when it comes to age, age is just a number when it comes to football. So anybody anakuambia ati uzee nini nini, hapana.
Ni uzee, siwalete basi kina Rivaldo wacheze hiyo Brazil kama
Waliretire. Sasa
They say
mnasema siwalete Ronaldinho basi acheze.
Sasa walisema waliretire wakatoka.
they say no.
If you feel wewe ni mzee, una hang boot.
So wewe ni mzee, wewe ni mzee una warm bench pale alafu unasema experience. Experience gani? Uko bench kwa club. Umekuwa kwa bench kwa club.
Ni ngumu sana.
Sababu ya nini? Sababu kina Xhaka bana, what do you mean? Hata Xhaka alifukuzwa Arsenal.
Wanategemewa.
Alifukuzwa, hakuwa anajua ball.
Unajua unaelewa vile wanacheza.
Acha Qatar venye itawapiga ndo watajua.
You know they say experience, experience.
Ama uzee ni gani? Uzee ni miaka ngapi? Uzee ni miaka ngapi?
Uzee.
Eh.
Uzee ni ukuwe wewe unachoka kwa uwanja.
Ah, miaka ngapi? Unaweza kuwa 28, sikia, unaweza kuwa 28 years but mtu ako 35 ana perform kushinda.
Uzee kwa football.
Exactly. Mtu ako fit kukuliko.
Wewe ni coach unajua.
So yes, ni kweli, lakini unajua kuna kitu una lack. Hiyo migoti yako
No. Nimekuuliza swali.
Hiyo migoti, hiyo mifupa mmekataa
Hapana.
imekaa noma.
migoti ndio naongelea mimi.
Nimeuliza swali. Unaweza kuwa 28 years bado, lakini mtu wa 35 years mtu wa 35 anakoka bench. Inafanyika, nimefanyika.
So ni experience ama ni uzee, ni kuchoka?
Experience na pia what you can bring to the team.
Haya.
Yes, they say experience is the best teacher. Of course, this is TV47 SportsExtravaganza.
Ndio hiyo, experience the best.
We are having this discussion here. And of course, we know that a lot is happening when it comes to 2026 FIFA World Cup that is being held in USA, Canada, and Mexico. Morocco, big test against Samba Boys. Barnabe, Morocco watakuwa wanapatana dhidi ya Brazil. Maoni yako?
Hey, bwana, it's a good match, only that bwana imewekwa masaa ingine mbaya.
7.
Saa 7 usiku.
Sema masaa ya wachawi.
Hiyo game ni ya leo lakini ni ya kesho.
Tulali
Kesho.
masaa ya Sumbawanga.
Ni ya leo lakini inachezwa kesho.
Yes.
So hiyo masaa kwanza tuweze, kama najua majirani zangu wananisikiza na wananitazama, tafadhali mkiona kataa kanawaka saa 8 usiku usinibishie mlango. Nina watch game. Kwa sababu hiyo ndio masaa imewekwa ndugu yangu, because wanaweza shangaa, ai, mko sawa huku kwa hii nyumba? Kuna watu huku kweli? Nina watch game na kelele mtu rahisi. So pia.